Bado tuko kwenye viwanja vya Hekima Garden na hapa pembeni yangu yuko mwanamama ama bidada ambaye yeye ndo alomlea Krish toka akiwa mdogo mpaka sasa hivi apofikia pale. Tunataka tuzungumze mengi, tunataka tufahamu mengi, ni yapi aliyopitia, ni ugumu gani. Mambo
Basi wakati Amiri PhD anajiandaa, naomba
Poa, mambo.
poa, mzima?
nimlete dada yangu.
Zima.
Unaitwa nani?
Mariam.
Mariam.
Juzi juzi tu hapa alibarikiwa naye akapata mtoto mwingine.
Mariam, nimeambiwa wewe ndo mtu ambaye uliweza kumlea Krish toka akiwa mdogo.
Yes.
Yes, nimeparticipate kwa namna moja au nyingine.
Naomba nimlete dada yangu Aunty Ezekiel.
Okay. Kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakimsema sana Krish, wakimsema sana Irene, jinsi anavyomlea mwanae.
Popote pale ulipo, tafadhali naomba ujongee hapa uzungumze kama mama, kama msanii.
Wewe kama mtu ambaye ulikuwepo na Krish kwa muda mchache kama unavyosema, una lipi la kusema?
Lakini pia dada yangu Aunty Ezekiel, naomba uje wakati Mwamposa anajiandaa. Hey. Karibu.
Sina zaidi
Makofi kwake.
ya kuambia kwamba mtu huwezi kujisikia vizuri popote pale mtu wako wa karibu ambaye unamjua sana akiwa anaongelewa vitu vibaya.
Yeah.
Afu which is vyenyewe pia sio vya ukweli.
Wow. You look good.
Kwa hiyo lazima ujisikie vibaya, yes.
Umependeza sana. Basi sema kama mama, sema kama mtu mwingine kabisa ambaye amealikwa
Najisikiaga vibaya, that's it.
Watu wanasema kwamba UWOYA anamlea mwanae vibaya, yani ana yale maadili kama, yani ampi maadili kama watu wengine
hapa kwa niaba kwenda
Mimi binafsi niseme tu kwanza, hongera sana Irene, kwa sababu umekuwa ukifanya shughuli
wanapo, yani kama mtoto anavyotakiwa kupewa. Ni kweli hayo yanasemekana?
Sio kweli, sijai kuona hayo wanayosema wao.
nyingi tofauti tofauti zenye ukubwa, lakini sidhani
Mabaya kama yapi labda?
Sijafahamu sasa wanazengo wanamaanisha nini?
kama kuna shughuli ambayo itakuwa ya maana kama hii ambayo umeifanya leo.
Hata mimi siyajui, siwezi kuyaongelea kwa sababu siyajui hayo mabaya wanayoyasema.
Hongera sana sana sana.
Yes.
Labda ni ugumu gani ambao ulikuwa unapitia wakati unamlea Krish?
Tumezoeleka mastaa watoto wetu huwa tunawalea tu maisha ya mtandaoni, maisha ya kuenjoy na nini na nini, lakini hatuna ile maisha ya kumkabidhi mtoto kwa Mungu.
Hamna ugumu zaidi ya kwamba Krish ni mtoto, kuna vitu vya hapa na pale, yes, lazima mgombane kidogo nini hivyo, lakini he's a good kid.
So Irene, mpaka umefanya kitu hiki inaonyesha jinsi gani unamwamini Mungu mpaka
Mtoto mzuri sana.
Kwa mtu ambaye anataka kufahamu, una lipi la kumuelezea Irene?
kumkabidhi Krish kwake. Hongera sana baby, na natamani Mungu aendelee kusimamia hivi, mtoto wetu aendelee kuwa katika maadili ya Mwenyezi Mungu mpaka pale
Ni mwanamke wa aina gani?
Irene nahisi ni
mwisho wa maisha yetu. Nawapenda sana, hongera sana Krish.
kama msemo wake unavyosema kwamba she's a every woman, basi na mimi niseme kwamba she's an every woman and namuadmire sana always.
Do your thing, baby. Auntie. Hey.
Yeah.
Watu wanajiuliza Irene walikuwa wanamuona kwenye movie, alikuwa anafanya hizo mbinge na alikuwa anaingiza mtonyo mrefu. Sasa hivi hatumuoni kwenye movie, lakini bado tunaona kwamba ana uwazi na anafanya vitu vikubwa sana. Watu wanajiuliza huu ujasiri anautoa wapi, ama hii nguvu anaitoa wapi, au kuna mtu anamwezesha?
Nini?
Watu wanauliza kwamba Irene mwanzo alikuwa wanamuona kwenye movie, ndio sehemu yake ambayo ilikuwa inamuingizia kipato. Sasa hivi hatumuoni huko. Je, labda kuna mtu ambaye anayemwezesha kufanya haya kama sherehe kubwa kama hivi? Tunamuona bata zimekuwa nyingi.
Have a picture together with our son, our beloved son, Krish Mwamposa,
Hayo mengine mimi siwezi kuyazungumzia. All I know ni kwamba she works hard. Anafanya mambo yake kwa umakini nini hivyo.
PhD. Utakuja ndio utakumbuka, utafuata tafadhali. Karibu PhD.
Hayo ya kuwezeshwa na mtu sijui na hayo mimi siyajui.
Mwamposa.
Na movie bado anafanya still na ana biashara zake still anafanya.
Jos. Hey.
Nashukuru sana kwa muda wako.